Naam,
Simba amepata taji la pili la msimu jana baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC pale Amaan Complex. Kwanza nipe tathmini yako, mechi ilikuwaje Nasongelya Kilyinga?
ilikuwa mechi nzuri. Timu zote zilicheza mchezo mzuri sana na ushindani kwa vipindi vyote viwili, lakini jana nimeiona Simba ya tofauti kidogo. Simba ambayo ilikuwa ina spirit ya kutafuta ushindi. Nilimuona Ntibazonkiza wa tofauti, akiattack sana, akipiga crosses nyingi za kutafuta magoli, lakini tatizo lao lile lile lilibaki la kukosa clear clear chances. Kipindi cha kwanza tu wenyewe wangeweza kumaliza na goli si chini ya tatu, walizitupa kwa kukosa magoli ya wazi sana. Azam nao walitoa ushindani mzuri sana, lakini muda mwingi walikuwa kama wako eneo lao wakiwaruhusu zaidi Simba kuwashambulia, ila Azam walikuwa wakienda mbele, wanaonyesha wanakaribia sana kufunga.
Ilikuwa kama mpango mkakati hivi, hawakutaka mpira, walitaka kuwataka.
Kama mpango mkakati hawakutaka mpira, waliwaachia Simba zaidi. Lakini Simba pia unaweza kuisifu defense ya Simba jana, ambao kwa mara nyingi hapa nyuma imekuwa ikiruhusu sana magoli ikiwa weak defense. Uwepo wa Kennedy Juma ulibadilisha ule uzito wa defense ya Simba. Alikuwa makini sana kuwin mpira, kuwahi kwenye maeneo sahihi. Walicheza vizuri na walistahili ushindi jana.
Ni kama Azam walikuja na same approach walipokeza na Yanga, hawakuitaka possession, lakini walikuwa wakiset mipango yao ya counter attack na fanikiwa.
Yeah.
Walifanikiwa dhidi ya Yanga, lakini hawakufanikiwa dhidi ya Simba. Unafikiri kocha Yusuf Dabo yuko sahihi na hichi anachokifanya, ama Azam inahitaji kucheza soka ya kujiamini zaidi na kumhemea mpinzani kulingana na investment ya timu? Maana kuna timu zikicheza aina ya mchezo ule unasema yes, hawa ni Namungo labda, ukilinganisha investment ya kikosi. Lakini Azam wana watu, unajua hata ukisema uzichanganye zile timu mbili Simba na Azam afu pange 11 kutokana na timu zote mbili, I think Azam watakuwa wengi kuliko Simba. Sasa kwa quality kama hizo, how can you pack basi?
Wana quality Azam, lakini huwezi kusema pia ni wanaweza kuwa na quality kuliko Simba au Yanga. Wana wachezaji wazuri, lakini Yusuf Dabo huo mpango wake mimi naona ni sahihi, kwa sababu unaangalia pia unacheza na nani. Anacheza na Simba ambao wanapenda kupossess mpira, wanapenda kukaa na mpira, kupiga pasi. Saa ingine sema tu wanakuwa na back passes nyingi, lakini jana walikuwa ni forward looking zaidi. Aliyekuwa threat sana kwa upande wa Azam alikuwa ni Kipre.
Oh, ndio alikuwa anaweza kudrive mpira
Ndio anaweza kudrive akapita watu wawili watatu, lakini kuna sehemu alikuwa akifika kwa kina Kennedy Juma anapata uzito kidogo kupita. Kwa hiyo sidhani kama Yusuf Dabo anastahili kusema kwamba ni attack tu, ni attack tu, inategemea unacheza na nani. Mpango kazi lazima uwe kocha awe makini, ndio vile tunasema small small.
hapo hapo. Bado niko na wewe, kwani ile wanasema kuna underdog by records alafu na underdog by qualities. Tukikompea vikosi hivi viwili tunaona kabisa kama Azam wana kitu zaidi kuliko Simba.
Kwa majina una compare kwa majina au kwa mchezo, maanake kwa wachezaji Simba wana wachezaji wenye quality ya juu tu, ni kwamba walijipoteza tu wenyewe.
So kwa majina, kwa wachezaji nasema, kwa wachezaji kuliko Azam.
Huwezi kuelewa ni kitu gani kiliwakuta.
Kwa Simba ni timu bora.
Wana wachezaji wazuri tu wote, na Azam wana wachezaji wazuri, yani in comparison wako at par hivi. Kwa hiyo huwezi kusema huyu ni bora zaidi ya huyu. Wako
Approach aliyotumia mwalimu wa Azam,
mimi naiona ni approach sahihi, kwa sababu alikuwa anawaruhusu Simba waje wapige pasi waje kwa eneo lao, lakini alipokuwa akibreak Azam walikuwa wanakuwa hatari sana. Walikuwa akibreak wanakaribia sana kufunga.
alikosa nini kupata magoli jana? Nini kilipungua?
Umakini na nafikiri wali miss clinical finisher ambaye walikuwa naye Dube. Hawakuwa na mtu wa namna hiyo kumaliza nafasi wanazozitengeneza.
Yanga alikufa, Dube hayupo.
Ni kweli
Wale sema hawakuwa na bahati, maana kuna ule Jibril Sila ndo huwa ana namna yake fulani ya kutokea. Jana alijaribu kama mara mbili hivi akawa mambo ya kwenda vizuri.
aka miss chances.
Anyway, Kunambi nawe nisikie mtazamo wako.
Yeah.
Watu Wameshuhudia matokeo ambayo hawakuyatarajia. Azam alikuwa favorite kwenye mechi ya jana. Unbelievable. Simba alicheza mpira mzuri, alifanya attempt nyingi, end of the day akashinda mechi. Mechi ulitazama kinamna ipi wewe?
Kwanza Simba amechukua ubingwa wa Muungano, ana match up na Yanga kihistoria katika kombe hili, kwamba Yanga ameshinda mataji 6 ya Muungano, Simba alikuwa na mataji 5, Maji Maji 3, Malindi 2, Tanzania Prisons 1, Pamba 1, KMKM 1. Kwa hiyo Simba ame match up na Yanga, wote wana mataji 6 ya kombe la Muungano. Lakini kitu ambacho nilichokiona jana kwamba kwanza mpira ulikuwa ni wa kiufundi sana. Unavutia ule kuuangalia. Kuhusiana na nani kapaki basi au nini, kupanga ni kuchagua, na ile ni mechi ya fainali. Unaona? Kwa hiyo kocha wa Azam alipanga kwamba hii ni approach sahihi kwangu ambayo inaweza nikapata matokeo, nikapata pointi 3. Wakaingia na approach yao nzuri tu. Na sijui nini kinatokea kwa huyu bwana mdogo Abdul Suleiman Sopu. Alipata nafasi ambayo angeweza kufunga kwa counter attack, lakini akapiga pembeni. Kwa muda mrefu sijamshuhudia yule Abdul Suleiman Sopu ambaye unamuona ana njaa, ambaye naye ni clinical finisher kwa aliyoyafanya katika mpira wa Tanzania, lakini sasa hivi unamuona sio yule ambaye watu ambao wamemzoea. Kwa hiyo hizo system zao za counter attack, Azam walikuwa na uwezo wa kupata nafasi tu kupitia Abdul Suleiman Sopu, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Alipata nafasi moja nzuri tu, lakini otherwise timu zote zilicheza vizuri kwa mipango mkakati ya makocha wao. Pengine goli la Simba lilikuja late kidogo, dakika 80, 70, 70 plus, unaona.
70 70 na
Lakini pengine kama Azam au kama Simba wangeweza kufunga goli mapema la utangulizi, obviously tungeona approach tofauti ya Azam kama ambavyo tuliiona baada ya Simba kupata lile goli. Azam wakatoka akawa wanajaribu nao kwenda mbele kwa idadi kubwa, kwa maana namba yao ikawa inaongezeka katika kushambulia. Unaona, kwa hiyo Dabo alienda na mpango mkakati ambao unasadifu mazingira ya fainali na Simba kama alivyosema ni ndugu yangu hapa Nasi kwamba wao muda mwingi ni sehemu ya kacha yao kwamba wao wanaamini kwenye kushambulia, ingawaje kuna baadhi ya mazingira wanaamini pia na wao kwenye kumwachia mpinzani mpira. Kwa hiyo ni kupanga ni kuchagua tu. Mtu anaangalia hii ni fainali, hii haihitaji mbwembwe nyingi sana, inahitaji mwisho wa siku unyanyue kwapa.
Majimaji hujataja katika mabingwa wa Muungano.
Nimesema mara tatu wamechukua. Nimesema Majimaji wamechukua mara tatu. Wanaoifuatia Yanga na Simba ni Majimaji mara tatu, Malindi mara mbili, Tanzania Prisons moja, Pamba mara moja, Pan African walitoa kwa mara ya kwanza wakati mashindano yanaanzishwa mwaka 1982 na KMKM na African Sports na mwaka 88.
African Sports. Unatuchukuliaje wagosi?
Na African Sports mwaka 1988 walichukua. Unaona, kwa hiyo all in all mimi binafsi niwapongeze Simba. Unaona, kama walivyosema kwamba hili ni taji lao la pili kwa msimu huu, wamechukua kombe ngao ya hisani kwa kuwafunga Yanga kwa penalty shootout, na jana wamechukua kombe lingine, kombe la Muungano. Kwa hiyo inatengeneza confidence kwa timu yao, kwa sababu Simba kabla ya mashindano haya walikuwa wameenda mechi 4 bila kupata ushindi wowote. Mechi 4 ikiwa wameshinda mechi mbili vizuri, kwa hiyo confidence
Sasa wameshinda mechi mbili vizuri tu, tena dhidi ya timu ngumu tu. Sawa sawa. Wanasema Amadi kibindoni.
inajengeka.
Kuna timu ukiziuliza wanakwambia mimi naongoza, lakini kuna timu ambayo mimi nina makombe.
Uko sahihi.
Au sio?
Yes, wana makombe, that's the fact.
Hata kusema kinyonge, lakini si ndio kweli?
That's the fact. Hiyo ni fact kwamba wana makombe, kombe wanalo.
Kunambi, ngoja nilikumisi mshikaji wangu. Evans, Simba amechukua ndoo jana, lakini wonderful watu walipasana nafasi Azam. Nimesema kwenye makaratasi kwenye makaratasi Azam inaonekana iko vizuri sana, lakini imekuwa tofauti.
Na mimi nilishangaza na nitamlaumu mwalimu Dabo kwa sababu aliwapa heshima sana Simba ambayo Simba alikuwa ana fomu mbaya kama alivyosema Kunambi, mechi 4 akiwa amefungwa mechi 2 na Al Ahly, akidraw na Ihefu, akifungwa na Yanga 2-1. Simba akiwa katika mechi 4 ana concede magoli.
Kafungwa goli 6. Simba mechi yake ya mwisho alishinda na Mashujaa Machi 15, na Dabo alikuwa na nafasi yote ya kuweza kushambulia kwa sababu timu haina confidence, ukiacha tu kushinda mechi ya nusu finali dhidi ya KVZ. Approach yake haikuwa sahihi na imeweza kumgharimu Simba akitumia mapungufu yao kupata bao dakika ya 77, na hilo ndio liliwapa ushindi. Lakini ukiangalia central striker kama alivyosoma Nasongelya kwamba wanakosekana kwa sababu ukimwangalia Sopu pia aliyemwongelea hapa Kunambi ni kwamba alikuwa anacheza out of position, alikuwa achezi kama namba 9. Mimi nimezoea kumuona Costi alikuwa kama central striker, lakini pale hakucheza, mara nyingi akiwa Azam anacheza pembeni. Kwa hiyo confidence inapotea, ile natural instinct inapotea, finishing yake inapotea, na ndio maana kuna nafasi alizopata hakuweza kuweka mpira kimiani. Lakini pia Simba ukiachana na hiyo, Onana alipata nafasi na yeye ukiangalia ni mchezaji mzuri, mimi watu hawakuweza kumkubali, lakini mimi huwa naangalia mara nyingi kwa mchezaji receiving yake aliyopata, idea, what was the idea? Idea yake ilikuwa nzuri, lakini finishing yake haikuwa sio sahihi. Goalkeeper tumpe pongezi goalkeeper aliyopata Onana, lakini pia Dabo alianza kureact baada ya goli. Kumbuka Nado aligongesha post dakika za mwisho, na kama angekuwa ametumia approach ile kuanzia mwanzoni, nilitegemea kumuona Azam angepata matokeo, lakini haikuwa hivyo. Hatuwezi kusema Azam kila siku, mimi nasema kila siku Azam anapoteza dhidi ya Simba au Yanga anashindwa kuchukua kikombe. Azam sasa hivi ana kikosi kizuri. Nani mkimwangalia Kipyo Junior, ukimwangalia Sopo ana experience, ukimwangalia Fei Toto yuko pale, Bangala yuko pale. Sasa hivi Azam sio wa kuweza kusema hawamatch na Simba na Yanga. Kwa hiyo Dabo ataweza kujifunza kutokana na matokeo haya aliyoyapata, na labda ataweza kuimprove katika, bado kuna kinyang'anyiro huku katika ligi ya Premier League, bado nafasi anazo, na hili limekuwa ni funzo kwake. Lakini nipongeze Simba, sasa wamepata matokeo na sasa wanakwenda kwenye ligi ambapo wanaweza wakapigana, huwezi kujua, ligi bado iko wazi, wanaweza wakabeba ubingwa.
Nas Saido Ntibazonkiza alikuwa man of the match jana.
Yeah.
He deserve.
Sana ana deserve.
Uliangalia wachezaji wengine vizuri walichokitoa uwanjani jana kiasi kwamba unaweza sasa kuipongeza kamati ya mashindano jana kwa ilichokifanya, kwamba walifanya maamuzi sahihi kumpa Ntibazonkiza na sio Ayubu
Yeah, walifanya maamuzi sahihi.
na si mfungaji wa goli Babakasa
Hapana, walifanya maamuzi sahihi.
na si Shabalala,
Ntibazonkiza alikuwa na mchezo mzuri.
si Chasambi, si Chefondo Malone.
Hapana.
Are you sure ni yeye?
Wote walikuwa na mchezo mzuri.
Sio Ngoma. Jana Ngoma alikuwa na mchezo mzuri.
Mwingine aliyekuwa na mchezo mzuri kwa upande wa Simba sana alikuwa ni Ngoma kwenye midfield, lakini kwa in comparison
That player bwana Mwese, unajua Simba wana lulu sana. Mwenyewe Simba wana lulu sana. Simba wanataka dereva ndo awe utingo na huyo ndo awe yule mweka. Unajua kuna utingo alafu kuna ule mpakia mizigo yule anaitwa nini? Unajua? Hapana. Yule jamaa anatakiwa apewe shughuli nyingi. Umeelewa? Yule anatakiwa apewe watu wawili wa kumfanyia kazi, alafu yeye I say yule jamaa anajua sana mpira Ngoma. Unajua siku zote namwangalia Ngoma, lakini namwangalia kwa sababu kuna Chama ndani.
Yeah, mchezaji. Yeah.
Sasa jana ndo nimemuona yule jamaa. Kwanza ujue pasi inafika, afu apotezi, afu mguuni mwake mpira utoki.
Ni mchezaji pasi ya Afrika hautoki, na
Umenyelewa? Sema kuna shughuli ambazo inabidi lazima umpangie watu wazifanye. Kweli Simba na wachezaji wazuri, sema wenyewe tu wanajichanganya.
kweli. Kuna sehemu tu Simba wanajichanganya.
Ingawa mimi nikiongea lazima huyu jamaa Simba, kumbe hamna, mimi naongelea mpira.
Hapana.
Eti au naongelea Simba.
Simba kuna sehemu tu wanajichanganya. Wana wachezaji wazuri sana kwa majina na CV za wale wachezaji ni top players.
Kama yule ni Koblani bwana. Koblani unajua ule hauna amani mpaka filimbi ilie mpira umeisha.
Kubla ni watu walishamtoa kwenye, walikuwa wanamtoa kwenye mchezo kwamba hamna striker hapo.
Sawa, kwa kifupi ni kwamba alideserve Ntibazonkiza.
Angalia kabisa ali deserve, ali create chances nyingi.
Sasa na ile kila chenye mwanzo kikosi mwisho inakuwaje?
Sasa hilo tuachie wachezaji.
Wakati najifikiria nitarudi kwako. Nitarudi kwako. Tuachie sawa bwana. Kunambi, Ayub kipa bora.
Naam.
Sawa eh? Ngoma mchezaji bora. Ngoma mchezaji bora na haina maswali kwenye mfungaji wa magoli, huo automatically amedeserve. Je, kipa bora Ayub amedeserve na Ngoma man of the tournament amedeserve MVP?
MVP Ngoma ni mchezaji mzuri, ni mchezaji amestahili.
Ngoma. Yes. Amedeserve kwenye tournament hii kuwa MVP.
Amestahili kwa sababu ni mchezaji ambaye anaufanya mpira uwe kitu rahisi.
Unaona, na anajua nani, anajua kucontrol timu yake, anaamua timu ichezeje. Kama akitaka iende speed anaenda speed, akitaka kwa muda huu sasa tu slow, wa slow tempo, anaifanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi sina shida na quality ambayo Ngoma alikuwa nayo.
Ayubu anafurahi, hichi ndio kilichomleta Tanzania kuchukua mataji na tuzo. Kipa bora.
Yes, of course. Naonekana hata kwa huko Morocco wana nimefanya kitu hichi. Yes. Yes. Amestahili Ngoma.
Okay.
Alistahili.
Ndio tumefika mpaka makipa bora wanatoka nje.
Alistahili. Ila kuna kitu fulani Bin Zubeiry. Mimi navutiwa sana na project ambayo hawa Azam wanayo. Yaani ukiangalia ukitoa mbali Simba na Yanga, kuna edge fulani Azam wanayo ambayo unaona ita
Wana future team, unahangaika, unapita huku huku huku.
yes, na ambayo yes.
Yani vile vikina Kipre Junior, vile vikina nani, alafu hata wao usajili wa juzi mtoto wa miaka 23 wana future team.
Yes, na tayari washajipata wale.
Yani Azam akifanikiwa kumaliza hata nafasi ya tatu msimu huu, msimu ujao na kukuendelea, ana uwezo wa kuchukua ubingwa wa nchi mara 4 mfululizo.
Kama akiweka strategy zake vizuri.
Sema sasa aishi uwanjani. Soka ni pana sana.
Yes.
Administration, operation, umeona bwana, treatment, hiyo na vyenyewe vinatazamwa pia. Sina shaka na treatment kwa maana malazi, huduma bora, mishahara mizuri, posho, lakini kuna mambo fulani ni administrative na yenyewe lazima yaende sawa.
Angalia yule Mtasingwa yule.
Bro, Simba na Yanga hawafanikiwi tu kwa kumlipa mchezaji mshahara na kumweka kambini ya Victown au kule Bunju. Hapana, wanafanikiwa kufanya zaidi ya hivyo.
Yes, for sure.
Na ndio maana mechi baina yao inapowadia, kila mmoja anachunga mfuko wake, anamwogopa mwenzake. Sijui unanielewa, nimeongea kikubwa.
Yes, yes.
Sawa. Evans niambie, generally how was the tournament?
Tournament ilikuwa nzuri na competition ilikuwa iko vizuri sana. Ukiangalia KVZ na wenyewe aliwapa upinzani Simba, lakini pia ukiangalia fainali ni timu ambazo ziko bora sana hapa Tanzania bara, na pia ulikuwa mzuri ukiangalia kwa timu zote mbili, na ninaendelea kuipongeza Azam kama kushikilia pale. Sasa hivi Azam ninamuona wanafungwa wanaumia kwamba tumefungwa na Simba, fungwa na Yanga kama jana. Kuna wachezaji kama Feitoto na Bangala ambao wenyewe wanajua kushinda ni vikombe tu, hawajui kwamba matokeo ni point 3. Nafurahia improvement ya Azam na pia nimeona Simba pia ni nafasi nzuri pia kwao kuweza kupata confidence ambayo imepotea, lakini wachezaji wameonyesha soka safi. Angalia ni mechi ambayo 1-0 ndio iliweza kudecide nani ni bingwa. Kwa hiyo best tournament mpaka ilivyoisha.
Sawa sawa. Tumeanza vizuri.
Yeah.
Mashindano yamerudi vizuri. Well good. Nasongelya Kilyinga, bao pekee la Joseph Gede jana linaing'arisha Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya pili mfululizo, pointi 3 zinatokea kwenye juhudi zake.
Mguu wa Joseph.
Kama kumbuka mechi ya mwisho Yanga kushinda ya ligi ni yeye ndo alitia kwenye kamba goli la ushindi. Kama Lewandowski lile, kalisi mpira huko huko. Yaani shughuli zote zimeishia angani angani. Kipa bora wa mashindano haya aligaragaza kwenye vumbi pale kwa Mkapa, kitu kwa kwenye kamba. Goli bora kabisa. Kwenye magoli bora ya msimu alitagia lile kweli. Hivi kuna nakumbuka ile goli kali Mangonga Sam Daniel Ngali mfungo wa Meja mwaka 99 kwa 3-1 ile.
Yes, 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 nakumbuka.
Unalikumbuka au kumbuki? Au kumbuki, umeitika tu.
Nilikuwepo uwanjani hiyo mechi.
Ilikuwaje?
Sasa umesema kama lile sasa.
Kama lile pasi ya Shabani Ramadhani midfield fundi alizungusha hivi.
Mimi nilikuwepo uwanjani lakini nilikuwepo kwenye
Sijui umeelewa, Kali Mangonga mdogo mwepesi akaichukua kama anaichota na koleo hivi, afu akazima, akaja Wile Cipriani akapotezwa, George Magere akapotezwa, Faza Mameja naye aibu tu kitu kwenye kamba.
kamzi. Yes. Yes, yes,
Such a nice goal, mbona Unakumbuka? Una hivi tunaitika.
Nilikuwepo uwanjani ile mechi. Nilikuwepo kabisa uwanjani.
Anyway, tunamzungumzia Gede, Nas
Gede tulishasema hapa. Unajua Tanzania au mashabiki wa Tanzania wana tendency ya kuwatoa wachezaji mchezoni.
mchezoni.
Sasa hivi wana prove wrong. Fredi na Joseph Guede wote wana prove mashabiki wrong. Tulieni, waachie nafasi wachezaji wafanye kazi yao. Gede huyo hapa. Kila mtu sasa hivi anasema jamaa striker. Jamaa striker. Akija mechi ya kwanza tu ukiona amekosa goli mbili.
Nikwambie kitu. Sawa? Hakuna mwa Ivory Coast, mwa Ivory Coast au Msenegali Anaweza akaenda akatengeneza passport na kuomba visa aende kutafuta maisha kwa ajili ya mpira afu haujui mpira?
Hajui mpira.
Hakuna.
Hakuna.
Angefanya jambo lingine lolote, jamaa ana vipaji vingi sana.
Sana.
Yaani sasa mimi naomba visa niende katafute maisha ya mpira afu haujui mpira.
Ni striker kwanza anakaa kwenye position za kufunga.
Tunawaangaliaga tu hawa watu.
Angalia positioning yake pale jana, alikuwa na mabeki kama wawili, akawa dash kama anarudi anaenda vile, akarudi nyuma, akatafuta chance, akashoot. Hiyo ni quality ya mfungaji.
Sasa subiri Pacome arudi.
Hiyo ni quality ya mfungaji.
Yule Pacome akikuja anakuwa anafunga hat-trick kila mechi yule. Angalia kama lile Kobla linavyojua kucheza pale kwenye umbo la mbele pale.
Koblan. Kwenye ubora yani anachukua.
Kwanza anamjua kila striker anavyokaa namna ya kumtreat.
Kwanza yule Koblan
Umenielewa? Alafu mpira ajua a miss target.
Hamis
Yaani kupiga anapiga, yani anakosa, lakini yani akienda lazima anaupata mpira.
lazima anaugusa au kucheza kulink up na wenzie, anaweka, anamwekea mtu, ana set up, anafungua.
Hiyo ndo sifa ya kwanza.
Striker ndio kazi yake. Kuna watu hawajui mpira lakini wanasema hamna kitu, Simba wamepigwa, Yanga wamepigwa. Wapi?
Okay, tuongelee ushindi wa Yanga jana kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi ngumu. Coast waliwabana vizuri sana Yanga kwenye ile mechi.
Sana. Ulikuwa ni mechi ya ushindani mzuri sana. Coast walikuwa bora kwenye defense, walicheza low block, walicheza pale kwenye eneo lao la 16, alafu kipa alikuwa outstanding, amefanya saves nyingi sana. Otherwise kipa asingekuwa bora jana kulikuwa na goli ya zaidi ya 3. Yanga wali create sana nafasi. Wali create wakawa squeeze kwenye eneo lao, lakini kipa ndo wa kumsifu, alitoa sana magoli jana. Kipa alitoa sana. Ingawa na defense yao ile kukaa pale
Yule kipa afa kuwa na kazi nyepesi, ni uzoefu tu na kwamba tayari yeye ni mlinda mlango anajua kazi yake.
Anajua kazi yake.
Ndio kipa.
Maana hakuwa na save ya kutoka jasho. Ayubu angalau alitoka jasho jana kwa Azam, lakini Lei alikuwa anafanya kazi nyepesi, alikuwa na step hatua moja, anajua ile inaopigwa tena pale anachukua.
Anakaa kwenye eneo lake. Anauchukua
Ilionekana kama wachezaji wa Yanga wanafanya kazi ngumu sana kumjaribu, lakini kwake ilionekana kama anafanya kwa wepesi sana tu, ni experience.
sana. Sana, alikuwa anafanya kwa wepesi. Sana.
Sasa huyo ni goalkeeper ambaye ana experience kubwa Afrika, yuko hapo Costa. Kuna mwingine amecheza mpaka Super Eagles, yupo Tabora United. Sawa, Kunambi, bila ile penalty ina maana Coast angetoka salama. Bila kadi, kumradhi, bila
Sio
Red card.
kadi nyekundu.
mi sioni kama Coast angetoka salama pamoja na discipline yao yote iliyokuwa nayo. Unajua unapoachia possession ina maana wewe unakuwa na lengo la kucheza counter. Lakini pia wewe nala ukiwa unaupata lazima na nyinyi pia muwe mna uwezo wa kuondoka.
Tayari ilikwisha kuwa dakika ya 70 hivi.
Muwe na uwezo wa kukaa nao. Unaona? Kama unavyosema Yanga walipata nafasi nyingi tu za kufunga kama sio ushujaa wa kipa wao. Hiyo inakupa story.
Kumbuka kipindi cha pili kuna sababu waliifanya, ilikuwa kuna wakati wanapiga counter ambazo watu wao wa mbele wana uwezo wa kufikisha mpira na kujaribu. Kwa mfano kwa kuna yule nani yule Ajibu yule, afu kuna mchezaji mwingine kwa anacheza pembeni kulia huko kwa Kibabage huko, yeye alikuwa anafika. Yaani alikuwa shambulizi linafika, alikuwa anafikisha mipira kwenye, na kuna moja yule paka Diarra alidaka paka alikwenda kwa paka sijui akateleza sijui vipi akaa chini, bahati nzuri shoti ilihama pale alipo na haikurudi tena.
Mimi naona shot moja tu on target. Mimi niliona ile tu, lakini nimeona kwa muda mwingi sana Yanga walikuwa na mpira, beki ya Yanga haikuwa tested kabisa.
Of course walikuwa nao mpira muda wote, lakini walikuwa si ndio mpango mkakati.
Mpaka wakati, lakini wale katika zile
Kocha wao akasema kwamba tukiwa tupo timamu kwa timamu 0-0. Hilo la semaje?
Lakini sikuona kama mimi Diarra amekuwa tested sana, ametoa jasho sana. Muda mwingi umeona hata Bakari Mwamnyeto alipokuwa na relax akiwa na mpira. Hakuona pressing yote ilikuwa inafanyika kutokana na game approach yao. Ndio maana nasema kwa mfano kama kweli mnaamua kuchagua kuachia wapinzani mpira, lakini at least hata na nyinyi mkiwa nao mnajitahidi kukaa nao kidogo, mnaondoka nao vizuri
Ile inaonekana Yanga ikitokea timu ya kuwabana kuwadhibiti vizuri na wenyewe wanakuwa kama Mamelodi tu.
Kwa hiyo ndio inakuwa umeongea hapa kuhusiana na kitu Pacome. Kuna Pacome factor. Unajua Pacome timu kwa mfano kama vile inapaki basi, anakuwa anafanya vitu binafsi. Anakuwa na uwezo binafsi sasa anawachukua. Anapiga 1 2, anawachukua mmoja mwingine tata, ana unlock wale. Kwa hiyo Yanga wana miss Pacome au mtu aina ya Pacome.
Na Gamondi ana kauli paka apone vizuri kabisa, hataki kumharakisha. Anajua kuna wakati atamhitaji kwenye mechi, lazima kushinda zile 3 4 za mwisho zile.
Ila muona nani amewaka sasa hivi huyu Max Nzengeli.
Yule tangu siku zote tusema afungi basi ndo kama wanavyosema Watanzania wanaangalia vitu vyao. Wewe bonge la mchezaji
Yes. Mchezaji.
Ana goli gani yule?
Ana goli 8. Yani kuna katikati hapa, kuna katikati muda mrefu hajafunga, lakini contribution yake uwanjani ni kubwa sana.
Yaani muda mrefu hajafunga yani. Ni kubwa sana kwenye timu. Anyway, Evans, kamilisha huu mjadala. The way ulivyoiona Yanga jana ikicheza, unawatabiria nini end of the season?
Yanga wanapata magumu kwenye kufunga, na pamoja mechi ya JKT kutoka 0-0, timu zimeanza kujifunza jinsi ya kuweza kukabiliana na Yanga. Ninaongea hivyo kwa sababu Yanga wanatumia fullbacks kupiga cross, lakini wanapopiga cross unamkuta yuko Gede, lakini unamkuta Aziz Ki akisubiri mpira upigwe cutback passes. Lakini numbers anapopiga cross yao yao, numbers ya watu ambao wako kwenye box, unamkuta yuko Gede, unamkuta yuko Aziz Ki, very rare. Watu wengi wachezaji wa Yanga hawafanyi entrance kwenye box.
Hamna klipu nyingine za marathon jogging?
Na katika vingine ambacho vinafanyika, Mudathiri entrance ile ambazo alikuwa anafanya mechi zijazo, mechi ambazo zilizopita alikuwa hazifanyi. Max Nzengeli kwa nini afungi? Afanye entrance kwa sababu Max Nzengeli sio mchezaji anakwenda anakimbia kwenye kibendera anapiga cross. Kwa sababu fullbacks Kibabage ndio anakwenda au Lomalisa. Kwa hiyo yeye anatakiwa kufanya entrance kwenye box, kuongeza namba kwenye box. Lakini hiyo walikuwa hawafanyi Yanga. Na ndio maana Coast walikuwa wako vizuri sana kuondoa mashambulizi. Lakini nilipenda second half, mwalimu aliliona vile, nikaona wameanza kuimprove, kuanza kuongeza namba kwenye box. Lakini ukiangalia Mudathiri, ukimwangalia Max Nzengeli, wote katika height kumatch na center backs ambao wako Coast, ambaye anaweza kumatch nayo kucheza katika aerial balls ni Gede peke yake. Lakini mimi nilikuwa nasema mwalimu kama kwangu kwanza niseme hivi, kama isingekuwa kuna kadi nyekundu, kulikuwa kuna chances kubwa Yanga kumaliza 0-0. Pamoja goalkeeper alifanya saves karibu na 9, lakini ilikuwa kuna nafasi hiyo ya kumaliza. Nikasema kwa nini mwalimu asibadilishe? Kwa nini unamwisolate Musonda asicheze double striker? Tayari wewe unahitaji pointi 3. Cheza na double striker Gede na Musonda. Musonda ni mzito kwenye aerial balls. Switch position. Change kwa sababu formation imeshakataa. Dakika tayari tunakuwa na dakika ya 75. Unahitaji pointi 3. Coast ambao ukiona wakipata mpira kwenye quick transition kwenda kushambulia, wanapopata mpira hawana uwezo wa kuwamatch Yanga. Ndio maana hata ukimwona Diarra kuweza kupata matatizo hayo yote, lakini walidelay. Lakini ni mechi ambayo nafikiri Gamondi ameweza kujifunza jinsi gani timu hizi sasa hivi zinavyo improve kuweza kuwazuia Yanga wasipate matokeo. Lakini ni matokeo mazuri kwa Yanga, Gede akifanya the difference, akiwapa point 3. Lakini kuna somo ambalo limejifunza tayari, zimebaki mechi 6. Yanga akihitaji mechi 3 kupata matokeo, anakwenda kucheza na Tabora ugenini.
Mashujaa.
Mashujaa ugenini. Ni mechi ambazo nafikiri wataweza kukopi. Mashujaa atakopi kwa kuangalia Coast alichokifanya, kwa kuangalia pia JKT pamoja uwanja ulilalamikiwa, lakini kuna vitu vya kujifunza kuhusu Yanga kwa jinsi wanavyocheza.
Sawa. Mshamu mshikaji wako wa TBC anakuambia kuwa anaunda kwa kuigana yetu wote magoli yao dakika ya 70 yamepatikana. Yaani goli la Yanga dakika ya 70, goli la Simba dakika ya 70. Sawa, 77 huku 70 ngapi? Sawa bwana. Adamu Wagoba yule beki Shomalao yule baka mtupu, mimi Adamu Waziri. Sawa. Kaka hongera sana, kipindi kinafuatiliwa sana. Kwa sasa nipo vizuri, nina swali kwa mchambuzi hapo. Ni kwa nini Tanzania wakicheza Simba na Yanga kunakuwa hakuna mechi yoyote ile ya ligi kucheza? Hiyo sasa atajibu Bizuberi. Umesema kweli, Yanga Simba wana mengi wanayofanya, ndio maana wanakuwa mabingwa. Kuna sehemu Azam wanakwama, hawana mipango. Hii ni mbaya Kigoma. Sasa wewe ni mbaya, tuambie mipango hiyo ni ipi tuijue na sisi tupitie umo umo. Bizuberi, kombe gani hilo mfungaji bora na magoli mawili? Nchi tuna masiara sana. Naitwa mjumbe Kaifa Hamisa Morogoro, maana halisi ya wivu Kaifa. Tafuta ndimu ilipo ndugu yangu, kama kuna bungo changanya kwa pamoja, kula, hali yako itakuwa nzuri ndani ya muda si mrefu. Mustafa Waza, salamu alaikum. Hussein Tindwa akupata umauti 79, ilikuwa 85 against Raka Rovers National Stadium. Huyu ndiye aliyepelekea familia isikubali kuchezea vilabu hivi kwa hofu. Sawa, nashukuru sana. Lumole Matovolwa Bigi Matovolwa, ongera mtani, ongera sana. Anatoa ongera kwa Simba. Bwana, wakati ukuta sina budi kuheshimu. Tulikuwa hapa tangu saa 2:30. Kwa heshima na taadhima kule tulikopita, jahazi la Sports AM natia nanga nikiwa na Evans Malya, Clecence Kunambi na Nasongelya Kilyinga. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo hapa Azam Sports 1 HD.